Tupo mahali hapa kwa ajili ya kuleta injili ya siku za mwisho. Tupo kwa ajili ya kueneza injili ya siku za mwisho, injili ambayo hutaisikia ikiongelewa makanisani, injili ambayo imefichwa. Lakini injili ya leo utakayoisikia ati toa ubarikiwe, utasikia eti kwamba njoo uinuliwe, utasikia kwamba njoo nyota yako ikombolewe. Lakini ujumbe wa kweli ambao Mungu ameagiza watu wake haufuatwi. Lakini sisi tuko mahali hapa kwa ajili ya ushuhuda. Msomaji, Mathayo 24 24 mstari wa 3
Niko 24:3 Mathayo inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
inasemaje? Kimbia. Ehe, wakisemaje? Ehe,
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Kwa hiyo wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni lini dalili za kurudi kwake? Ni nini dalili za kuja kwake? Kwa sababu hata wanafunzi wao walikuwa hawajui kinachoendelea. Lakini Yesu anasemaje? Soma mstari wa 14 inasemaje?
14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Rudia tena,
Tena habari njema itahubiriwa katika ufalme wote.
rudia tena.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda.
Kwa hiyo habari njema ya ufalme itahubiriwa kote ili iwe ushuhuda, usije ukasema kwamba hukusikia. Lakini wachungaji wa leo na maaskofu wa leo wamejifungia ndani, wao wakiwaita waumini ati njoo ubarikiwe, njoo uchukue maji ufanikiwe, lakini hawawezi wakaendea kuwahubiria ukweli wa Mungu. Wanawaita waende wakatatuliwe shida zao, na bila kuwaambia ni kitu gani kimewasababisha mpaka wakapata shida hizo. Hii ni injili ya siku za mwisho ambayo haitaki kupepesa. Na mitume wa Mungu walifundisha kitu gani? Walifundisha kuhusu kubarikiwa, kufanikiwa, lakini mitume wa kweli wa Mungu walifundisha kitu gani? Msomaji, nisaidie Mathayo 3 mstari wa 2.
Niko
Kimbia.
Mathayo 3:2 inasema, anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Inasemaje? Kwa hiyo watu wa Mungu walifundisha kuhusu toba. Watu wa Mungu walifundisha kuhusu toba, hawakufundisha kuhusu mali, kwa sababu injili ya mafanikio mwanzilishi wake ni Shetani. Injili ya kufanikiwa mwanzilishi wake ni Shetani. Msomaji, 4:17 Mathayo
Niko 4 aya yake ni ya 17 inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni.
inasemaje? Kwa hiyo Yesu naye anafundisha kuhusu toba. Yesu anafundisha watu watubu, lakini leo utasikia ufanikiwe, njoo uinuliwe. Kwa hiyo ina maana kumjua Mungu wao hawana mafanikio. Kama kumjua Mungu inatakiwa ufanikiwe. Hao sasa wapagani ambao wana pesa tena nyingi, wao wamepata pataje? Mungu alishatoa utaratibu, lazima ufanye kazi, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo ukikutana na kiongozi wa imani anakufundisha kuhusu kubarikiwa, kuhusu kufanikiwa, vitu vya kidunia, huyo ni wa shetani. Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa. Msomaji,
Niko
hebu nisaidie, maana tumekuwa tukiangalia Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kuna watu wanafundisha Yesu ni Mungu mwana, wengine wanafundisha Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Lakini sasa maana yake wanakataa Yesu si mwana wa Mungu. Lakini tuangalie chanzo cha kusema kwamba Yesu si mwana wa Mungu ni nani? Kwa sababu aliyekuwa analeta changamoto na kudai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu alikuwa ni shetani. Msomaji, haya soma sasa Mathayo mstari wa kwanza inasemaje?
Niko Mathayo 4 ngapi? Inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho hata nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ehe,
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
ehe, akaona njaa
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
akamwambiaje? Unaona sasa, mjaribu aliyekuwa shetani anauliza, Ukiwa ndiye mwana wa Mungu, manake haamini au hakubali au ana doubt kama ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukisikia kwamba mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu na wewe roho yako ina doubt, ujue baba yako ni Ibilisi. Endelea.
Yaamuru mawe haya yawe mkate.
Ehe,
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
akasema eh, ehe, endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha taa cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Eh, ehe, anaendelea kudoubt. Ehe,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakunyanyua usianguke.
eh, ehe, mhm, endelea.
Inaendelea kusema, usije ukaanguka kwa miguu yako katika jiwe.
Ehe, eh, akamwambia eh,
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
ehe,
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za hekalu za ulimwengu na fahari yake,
eh, ehe, akamwonyesha nini? Akamwonyesha nini?
Akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia,
Eh, ehe, eh, ehe,
haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
eh, ndio maana sikia, njoo ubarikiwe, njoo ufanikiwe. Ukija kwenye kanisa langu utainuliwa. Ukija kwenye kanisa langu ati utabarikiwa, utapata fedha, utapita katikati ya watesi wako. Hayo kwamba ndio mafundisho ati ya Mungu, yaani mafundisho ya kubarikiwa ati ndio mafundisho ya Mungu. Sasa masikini hawataisha. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, masikini hawawezi wakaisha. 15:11, 15:11, Kumbukumbu la Torati.
5:11, 15:11, Kumbukumbu la Torati. Ngoja tangazo.
Changamka, funga data.
15 aya yake ni ya 11, Kumbukumbu la Torati inasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Endelea.
Ndipo ninakuamuru na kukwambia, mfungulie, inakwambia mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo mhitaji wako.
Ehe, eh, ehe, eh. Unaona, kwa hiyo Mungu anasema masikini hawawezi wakaisha, masikini hawawezi wakaisha, lakini wewe sasa ndio nacho ndio inatakiwa ufungulie mkono nduguyo. Lakini wainjilisti wa leo unasema njoo Yesu anatoa utakupa utajiri, Yesu akupa utajiri. Yesu mwenyewe anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana kitu chake. Maana yake Yesu mwenyewe alikuwa hana pesa, ati wewe sasa ndio ubarikiwe. Mafundisho ya shetani. Kwa hiyo mafundisho ya uzima yameachwa kwa sababu Mungu wa kweli ameachwa. Mungu wa kweli ameachwa. Msomaji, Ufunuo Yohana 14:6,
Niko Ufunuo Yohana 14 aya yake ni ya 6 inasema, anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu akisema, mwenye injili ya milele awahubirie hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
14:6 inasemaje? Eh, ehe, eh, ehe, eh, ehe, eh, eh. Akisemaje? Rudia. Ehe, ehe, rudia.
Msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Ehe, eh. Kwa hiyo tunaona malaika anaagiza watu wamsujudie Mungu wa kweli, watu wamkimbilie Mungu wa kweli. Lakini leo hii watu wameacha Mungu wa kweli na kufuata miungu, na ndiyo maana ibada zao ukizichunguza utagundua zina asili ya Babeli. Watu wameacha kufuata Mungu wa kweli, wanafuata miungu mingine. Wameacha kumwabudu Mungu wa kweli, wanafuata mungu mwingine. Na ndiyo maana malaika anasema mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Maana yake hawezi kusema mwabuduni yeye kama hamwabudu miungu wengine. Hawezi akasema mwabuduni yeye kama hamwabudu miungu wengine. Kwa hiyo lazima tuangalie Mungu wa kweli, lazima Mungu wa kweli tumfunue, maana sasa hivi imani zimekuwa nyingi, kila na nyingi zake. Kuna watu wengine wanasikia ati Mungu ni baba wa Yesu, wengine wanapingana kuingia, wanasikia ati Yesu ndiye Mungu, wengine wanasema Mungu hana mwana. Sasa imani zimekuwa nyingi, sasa lazima tufunue Imani ya kweli kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa wako. Msomaji, rudi ya Yohana wa kwanza 5:4.
Niko
Yohana 5:4.
waraka wa kwanza 5:4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu.
Msomaji,
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni nani? Ni nani? Kwa hiyo kushinda ulimwengu ni lazima amini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Usipoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ulimwengu huwezi kuushinda. Tunapoongelea habari za kushinda ulimwengu ni kushinda kwa habari ya dhambi.
Atakuwepo pale Maperi Superstar maeneo ya Namanga.
Habari za kushinda ulimwengu tunamaanisha kwamba habari za kushinda dhambi, na ndio maana watu ukichunguza sana, wapo kwenye makanisa bado wanasengenya, wapo kwenye makanisa bado wanatembea na wake za watu, bado wapo kwenye makanisa lakini wanatembea kwenye na wake za watu. Utagundua ni kwa sababu wapo kwenye makanisa yupo. Utagundua kwamba wapo kwenye makanisa ambayo Yesu hayupo, kwa sababu huwezi kuwa kwenye kanisa la Mungu na ukaendelea kuwa mzinzi, huwezi kuwa kwenye kanisa la Mungu ukaendelea kuwa mlevi, huwezi kuwa kwenye kanisa la Mungu ukaendelea kuiba. Kwa hiyo kanisa la Mungu na watu wa Mungu waliamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiwa kwenye kanisa ambalo linaamini tofauti na hapo, ujue umekwenda. Sasa watu wamejitengea imani zao, watu wamefuata imani zao, na ndiyo maana mambo yanafanyika kanisani ni tofauti na Mungu alivyoagiza. Nisaidie Waefeso 2:23.
Waefeso Efeso 2 aya yake ni 23.
23 Ndio.
2:23 Waefeso nasema Waefeso 2 imeshia 22.
Inasemaje? Wakolosai 2:23, sorry.
Kolosai 2:23 nasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe,
Inasemaje? Kwa hiyo kuna ibada,
za kutunga, za kutunga, za kutunga.
kuna ibada za kutunga, kuna ibada za kutunga.
Inasema Waefeso 2:23, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe.
Sasa tunaona kwamba kuna ibada za kutunga. Watu wanaenda makanisani lakini wametunga ibada zao, lakini wametunga ibada zao. Msomaji, sasa tena tuangalie ibada walizotunga, tuangalie ibada za kutungwa ambazo zinazoendelea makanisani.
Niko
Watu wanaingia kwenye makanisa ya watu wakihisi kwamba ni makanisa, wanaingia kwenye makanisa ya watu wakihisi kwamba ni makanisa. Lakini makanisani sasa hivi imebaki kufanyika ibada ambazo Mungu hakubali, ibada ambazo zilifanyika na miungu wa zamani. Msomaji, nisaidia Kutoka 32 mstari wa kwanza.
niko
Sasa ili tuanze kuchunguza ibada za kutunga, ili utakapoona hapo ujue kwamba uko kwenye duka la Mungu.
Inasema Kutoka 32:1, hata kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima.
Inasemaje? Hey, hao Waisraeli, Musa alikuwa katika mlima Sinai akiongea na Mungu, lakini wao wakaona kwamba amekawia. Endelea, endelea.
Inaendelea kusema wakakusanya wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, tujifanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
Hey, hey, ehe, hey, hey, ehe, ehe.
Haruni akamwambia, zivunjeni pete zenu na dhahabu zilizo katika masikio yenu mwenu na ya wake zenu.
Soma vizuri msomaji.
Inasema Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zenu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu,
Hey, hey, hey. Ati na masikio na mahereni.
katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Ehe, ehe. Endelea.
Watu wote wakazivunja pete zao za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanyia iwe sanamu ya ndama.
Unaona kwanza sasa, ibada kwanza za uongo zinakuwa na nini?
Na sanamu.
Endelea.
Sanamu ya ndama, akaifanya sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha, nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Endelea.
Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Ni siku ya Bwana. Kama walivyotangaza juzi tarehe 25 kwamba ni sikukuu ya Bwana.
Wanatangaza, wanaamua tu wenyewe.
Endelea.
Inaendelea kusema, wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
Rudia tena.
Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
Kwa hiyo tunaona ibada zao ni za kufanyaje?
Za kucheza, za kucheza.
Ni za kufanyaje? Shika kwanza hiyo ibada za kucheza cheza. Shika kwanza hiyo.
Nipo mstari wa 6.
Soma 15.
15 inasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa za kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita malangoni.
Unaona sasa, subiri hapo, utaendelea. Tunaona kwamba wanatengeneza ndama, wanatengeneza madhabahu, wanaanza kucheza, wanaanza kucheza. Mungu anamwambia Musa, unaona wanaofanya machukizo wana wa Israeli. Mungu akatamani waue, lakini Musa anaomba msamaha, anasema ukiwaua watu watasema uliwatoa Israeli ili waje wauawe. Lakini anaporudi Yoshua anasikia sauti. Yoshua anasema hiyo sauti ni ya vita, kwa sababu ya sauti walizokuwa wanaimba, kwa sababu ya sauti walizokuwa wanacheza cheza. Yoshua anasema hiyo ni sauti ya vita, lakini Musa anamwambia aje? Endelea msomaji.
Inaendelea kusema, akasema Musa akasema, hiyo si sauti ya watu wakipiga kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa.
Rudia tena, hakuna kiulizo hapo, soma vizuri.
Inasema, akasema hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao, bali ni sauti za kelele ambazo watu waimbao.
Ati rudia tena.
Inasema bali kelele za watu waimbao.
Unaona sasa, kwa hiyo tunaona ibada ya sanamu, ibada ya Baali, ibada ya kutunga, ibada waliokopi kutoka Misri inapofanyika, wanaanza kucheza cheza. Musa anapokuja anamwambia, hiyo sio sauti ya vita, hiyo ni sauti ya watu wanaoimba. Kwa hiyo ukiona kuna sauti na makelele kelele katika kanisa, ujue ni ibada ya sanamu ambayo chanzo chake ni Misri, na wana wa Israeli walikopi mpaka Misri. Msomaji, tumeona kwamba cha kwanza ni kurukaruka, tumeona kingine ni kupiga kelele, tumeona kingine ni kucheza.
Niko ndio, ndio, ndio.
Nisaidie Wafalme wa Kwanza 18 na mstari wa 18, anzia pale ibada nyingine ya uongo, halafu tuhusishe sasa hivi na uongo unaoendelea makanisani.
Tutakwenda ndani ya burudani vile vya Mapenzi Sports Bar pale maeneo ya Namanga Tegeta. Tunaanza na Papi Kocha ndani ya Mapenzi Sports Bar pale maeneo ya Namanga.
Wafalme
Wafalme wa Kwanza 18:18.
18:18, Wafalme wa Kwanza anasema,
Sasa tuende taratibu tuone ibada nyingine ya uongo ambayo ilifanyika zamani, kwa sababu Mungu anasema tuthibitishe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Sasa tuangalie ibada nyingine ya uongo. Tumeona kwamba kwenye Kutoka 32 na mstari wa kwanza pale tumeona ibada ya uongo. Sasa tuone tena ibada inayofanana na hiyo, halafu tufananishe na ibada zinazoendelea makanisani. Utajua kwamba ibada inayoendelea ni ya kweli au ni ya uongo. Msomaji, endelea.
Inasema ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
Inasemaje? Sasa hapo Eliya alikuwa amelani nchi ya Israeli, alikuwa amelani taifa la Israeli, hasa kabila la Yuda.
Kwa sababu walimwasi Mungu, kwa sababu walimwacha Mungu. Kwa hiyo akaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Sasa Eliya anavyorudi, mfalme anamwambia kwamba wewe ndio unaletea shida Israeli, lakini Eliya anasema sio mimi niliyetaabisha, bali ni wewe, kwa sababu hukutaka kushika sheria ya Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema, naye akajibu, si mimi niliyetaabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
Endelea.
Basi sasa upeleke watu wako niukusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450.
Unaona sasa, manabii wa Baali walikuwa 450 na manabii wa Ashera walikuwa manabii 400, jumla walikuwa manabii 830. Msomaji, Leo kuna manabii wengi wote wanaitwa ni manabii wa Mungu, Lakini manabii wa Mungu wa kwenye Biblia si walielewana?
Ndiyo. sana, mpaka anagombana.
Mwingine tunakuta huko na kanisa, mwingine huko na kanisa.
Ndiyo.
Nabii wa huku anaweza kaenda katika nabii huyu, wote wanapingana, Mmoja anafundisha hivi, mwingine anafundisha hivi.
Hawezi akaenda. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ni manabii wa Mungu na hawaelewani, na wakati Mungu ni mmoja na Biblia ni moja na bado hawaelewani. Hakuna. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu mfuateni, Baali ikiwa ndiye Mungu mfuateni. Wale watu wakamjibu neno, wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Ati endelea.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, nao wachinje, wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Kwa hiyo tunaona Eliya anataka kumthibitisha Mungu wa kweli, anaamua anasema watengeneze ndama, watengeneze kondoo, wamchukue ng'ombe, sorry, watengeneze. Sasa Mungu atakayejibu kwa moto ndipo Mungu wa kweli. Akasema kwamba wao watengeneze, Eliya atengeneze na wao watengeneze. Atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa kweli. Sasa msomaji, hebu angalia hapo chini, wale manabii wa Baali baada ya kutengeneza walivyoanza kuomba, tuangalie maombi yao waliombaje, ili tufananishe na makanisa ya leo yanaombaje.
Niko.
Angalia hapo manabii wa Baali waliombaje, inasemaje?
Inasema inasema Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze, kwa maana nyinyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe wakampeleka wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, e Baali utusikie, e Baali utusikie.
Endelea. Ati leo makanisani tunasikia ni watu tu makelele, Yesu, Yesu, Yesu. Endelea.
Bwana inasema wakamwita tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, e Baali utusikie, e Baali utusikie.
Ati Kama ibada za leo unasikia ni makelele. Endelea.
Lakini inasema lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakarukaruka, wakarukaruka, nao wakarukaruka
Ati rudia tena. Kwa hiyo unaona ibada za kufanyaje?
za kurukaruka.
Za kurukaruka. Kopi yake ni manabii wa Baali. Watu wamekosa wamwacha Mungu wa kweli, wamechukua ibada za Mungu wa uongo. Mungu wa Baali mnayemsoma makanisani ndiyo anayeabudiwa. Watu tu wameshinda kukaa wakamchunguza, na huyu Mungu wa Baali ataendelea kuabudiwa mpaka Yesu anarudi, kwa sababu watu wamekataa kusoma maandiko, wamekataa kukubali ukweli, wameamua kufuata uongo. Endelea.
Inaendelea kusema, ikiwa wakati wa dhuhuri Eliya akawafanyia dhihaka, Eliya akawafanyia dhihaka.
Inasemaje? Ati Kama tunavyofanya hapa. Endelea.
Anaendelea kusema akasema, mwiteni kwa sauti kuu, labda ni Mungu, labda anazungumza na ana shughuli nyingi, au amesafiri, au labda amelala, shati amshwe, amshwe.
Labda au umesafiri, sharti Endelea.
Wanamwamsha Mungu roho.
Endelea.
Inaendelea kusema, wakapiga kelele, wakapiga kelele.
Inasemaje? Rudia tena. Kwa hiyo ibada za uongo Ati endelea,
Wakajikatakata kwa visu na viwembe kama ilivyo desturi yao, hata damu zikawachuruzika.
endelea, endelea.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri, walitabiri, walitabiri,
Ehe, ati ati kwa hiyo ibada za uongo zinaambatana na kutabiri tabiri, ati utapokea gari.
utapokea gari.
Nimeona unapata safari ya kwenda China. China ukafanya nini? Ukafanya nini kule? Ati nimeona mwakani utanunua gari, huna hata baiskeli. Ati mwakani utajenga nyumba.
Mama yako anakuona.
Ati mama yako anakuroga, ndio maana ufanikiwi. Mnashinda mnapigana na ndugu zenu, mnatengenezewa chuki. Ati mama yako ndio mchawi. Ni wewe mwenyewe umeshindwa kumjua Mungu wa kweli, wewe ndio umejiroga. Wewe ndio umejiroga. Mama yako ndio amekuroga. Ati mama yako mkwe au mama mkwe ndio anakufuatilia, ati bibi yako ndio anakuroga. Ndio mafundisho yaliyozidi makanisani. Hakuna kinachofundishwa. Ukweli wa Mungu haufundishwi, ni utapeli tu, kwa sababu mtu anafungua kanisa anahubiri Yesu ni Bwana, alafu anakudanganya. Msomaji, kwani sisi tumeshindwa hizo janja janja?
Niko
Kwa namna tunavyosoma maandiko hapa, tumeshindwa kufungua tukapiga hizo janja janja. Tukipiga janja janja tunaweza tukakosa waumini, tunakosa waumini, lakini sisi tumekataa uongo, tumeamua kuja kuhubiri kweli ya Mungu.
tungekuwa kama Mwamposa. Tukikosa. Ndio,
Ni wewe sasa uipokee au uache. Kuhubiri kwa sababu sisi hatutadaiwa, kwa sababu Mungu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mtakalolisikia katika siri lizungumzeni kwenye dari. Na ndio maana tuko hapa kufunua uongo wa makanisa.
ndio.
Endelea na andiko, msomaji.
Inaendelea kusema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi,
Hey, ehe. Sasa tuone ibada ya kweli ambayo ilikuwa inawakilishwa na Eliya, na ndiyo ibada ya kweli mpaka leo, kwa sababu maandiko yamewekwa kwa ajili ya kutufundisha. Endelea.
nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia.
Ehe,
Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
ehe,
Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila 12 ya Yakobo
eh, ehe,
inasema aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
eh, eh, ehe,
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu, akazunguka madhabahu.
eh, ehe, eh, ehe, eh.
Kisha akazipiga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni.
Endelea. Eh, soma tu.
Inasema
Eh, ehe, eh.
akasema, yajazeni maji juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni,
Yaani Eliya anapoandaa sadaka yake anawaambia waweke mpaka maji, weka maji hapo
kwa makuni zisiwake.
kwamba kuni sisi wake. Endelea na andiko, endelea msomaji, tuwasomee maana
Inasema wakafanya mara ya pili kumwaga maji, wakafanya mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu.
eh, eh,
Inaendelea kusema yale maji yakazunguka madhabahu, akaijaza mfereji maji.
eh, eh, eh,
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema,
eh. Maombi ya Mungu sasa ya watu wa Mungu.
Ee Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na kuwa mimi mtumishi wako, na kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Eh, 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 eh,
Unisikie Bwana, unisikie watu wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na kuwa wewe umezungumza na umesema na kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
eh, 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 eh.
Ndipo moto ukashuka kutoka mbinguni,
Rudia tena,
Ndipo moto ukashuka
kutoka mbinguni, ndipo moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa.
rudia tena. Eh. Sasa swali msomaji, Eliya wakati anaomba alirukaruka?
Ndio
Eliya wakati anaomba alipiga makelele?
Anasema alisema,
Eliya wakati anaomba alijikatakata?
alisema.
Eliya wakati anaomba alitabiri tabiri?
alisema tu,
Unaona sasa, kwa hiyo ibada ya watu wa Mungu hawapigi makelele. Sasa hii tunayopiga, huu ni uinjilisti hapa tunafanya, tunahubiri injili za nje. Maana unaweza kuuliza kwa nini nyinyi mnapiga makelele hapa? Tunakuita kwa Yesu na Mungu ameruhusu
Yeremia.
ruhusu tupige kelele.
kwenye Yeremia tupige kelele Tuwatangazie makosa yenu. Ila unapokuja katika kusanyiko la Mungu hakuna makelele, hakuna makelele. Nisaidie Habakuki 2:20, tutarudi hapo.
Habakuki
2:20, tuweke msingi sawa. Habakuki 2:20, msomaji,
ndo naenda hapo Habakuki
tumia simu maana muda unanii.
2 yake ni ya 20 nasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote inyamaze kimya mbele zake,
Ifanyeje? Dunia yote ifanyeje?
inyamaze kimya mbele zake,
Wapige kelele,
inyamaze kimya mbele zake.
Warukeruke.
Tumeambiwa kwenye Isaya 58 inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Sasa hizo kelele za kupigwa ni za kuwahubiria, ni kuwahubiria dhambi za watu, kufanya uinjilisti nje, ila watu wanapoamini na kuingia ndani ya kanisa hakuna kelele huko.
Ni kwa ajili ya dhambi za watu.
Sasa msomaji, tumeona kwamba manabii wa Baali walikuwa wanapiga kelele.
Niko ndio
Tumeona kwamba manabii wa Baali walikuwa wanarukaruka.
ndio kujikatakata.
Tumeona kwamba manabii wa Baali walikuwa wanatabiri tabiri.
Utapokea kontena.
Sasa Yesu alikukubali kwamba watu wake wapige kelele. Yesu aliruhusu watu wake wapige kelele wakiwa wanaomba. Tuanze kwanza na Mungu. Msomaji, Yeremia 23:23, kimbia.
Niko Yeremia 23 23 23 Yeremia.
Inasemaje?
Niko hapo 23 aya yake ni 23 inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Unaona? Kwa hiyo Mungu yupo karibu.
Mimi ndio
Mungu yupo karibu. Sasa unapopiga makelele na Mungu yupo karibu, unafanyaje sasa? Msomaji, 6:7 Mathayo.
niko 6:7 Mathayo inasema, Mathayo 6 yake ni ya 7, anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa wasiomjua Mungu.
Rudia tena. Watu wa mataifa ni wasiomjua Mungu. Endelea.
Inasema kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Ati
Wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
kwa hiyo Mungu hakusikii wewe kwa sababu ni maneno mengi. Mungu hakusikii wewe ati kwa sababu unalia. Mungu hakusikii wewe ati kwa sababu unajikatakata. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji. Inasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Kwa hiyo Mungu anajua tunayotaka kabla hatujaomba, lakini tunayotaka tunapewa kwa kufuata kile Mungu alichokisema.
Ndiyo
Lakini watu leo unashangaa wanapiga makelele, wanapiga makelele, watu wanapayuka payuka, wanapiga makelele, watu wanapayuka payuka, wanahisi kwamba Mungu ndio yuko hapo, na wanaona sarakasi za makanisani, wanahisi kwamba Mungu yuko hapo. Msomaji, 16:13 Ufunuo, tuone kwamba ni Mungu yupo makanisani au ni kitu gani?
niko 16
Msomaji, soma hapo, kimbia.
16:13 kitabu ni cha Ufunuo kinasema, anasema nikaona roho tatu za uchafu, nikaona roho tatu za uchafu, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura, na vyura.
Kinasemaje? Rudia tena. Zilizofanana. Sasa unajua tabia ya vyura ikoje?
Naijua mwalimu, anapigapiga kelele, anarukaruka, anaunguruma,
Na mmoja akianza hapa, mwingine huko anaitika,
anaitikia,
mwingine, mwingine, alafu mtu kija nyamaza, vyote vinafanyaje?
wananyamaza.
Wote wananyamaza. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema zikitoka katika kinywa cha yule mjoka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Sasa tunaona hizo roho za uchafu zinatoka kwa joka. Sasa joka ni nani? Zinatoka kwa joka. Joka ni nani? Nisaidie. Ufunuo 12 mstari wa 9. 12 Ufunuo na mstari wa 9. Tuone joka ni nani?
12 yake ni ya 9 inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Inasemaje? Aitwaye Hiyo tunaona kwamba Shetani.
Ndiyo,
Roho tatu za uchafu zinatoka kwa shetani ambazo zimewadanganya wengi, zimewadanganya wengi.
ndiyo,
Msomaji, Yohana wa kwanza 4 na mstari wa kwanza, tuangalie hizi roho zimewadanganya wengi vipi?
niko. Inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjue Roho wa Mungu.
Sasa tunaona kuna manabii wengi wametokea duniani, lakini tunaona hawa manabii wamepewa nguvu na joka. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 13. Lazima tuope maandiko, maana huko mnapokwenda kusali Jumapili huko hamsomewagi, mnasomewa maandiko mawili, watu wanarukaruka na ibada inaisha. Lakini tunawapa maandiko hapa, lazima tuwape maandiko
Wakorintho wa pili 11
11:13.
11:13 inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kwa kazi kwa hila, wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo,
Mtume. Kwa hiyo wanaotenda kazi kwa hila wanajigeuza kwa
mfano wa mitume wa Kristo. Inaendelea kusema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru,
Hata shetani anajigeuza awe mfano wa nini?
wa malaika wa nuru.
Endelea.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki,
Kwa hiyo kama shetani anajifanya kuwa malaika wa nuru, maana yake hata watumishi wake wanajigeuza kuwa watumishi wa haki. Unaona, wanajigeuza kuwa watumishi wa nini?
wa haki.
7:15 Mathayo
Mathayo 7:15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
15. Endelea, endelea.
Anaendelea kusema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Tumia. Kwa hiyo tumeona kwamba tutawatambua kwa nini?
Kwa matunda yao.
Kwa matunda yao. Kwa hiyo unaona nabii, Mungu anasali kwa nabii, lakini bado anatembea na mke wa mtu. Anasali kwa nabii, bado anatembea na mke wa mtu. Anasali kwa nabii, pengine anachea serikalini, bado ni fisadi. Unajua kabisa nabii wake ni uongo. Lazima mjue, mwatambue kwa matunda yao. Wengine wanakwambia Mungu ameelekeza hata namna ya mavazi, namna ya kuvaa, lakini mtu mwingine anakwambia, mchungaji anakwambia wewe njoo tu, kwa sababu Mungu anaangalia roho, Mungu haangalii mwili. Sasa tembeni uchi kama angalii mwili, uone kivumbi, uone kivumbi. Msomaji, si tumeangalia ibada za uongo, tumeona kwamba ibada za uongo zinahatarisha kurukaruka.
Niko. Ndio. Kurukaruka, kucheza na kujikatakata na kupiga kelele
Tumeona kwamba Yesu amesema kwamba watu wasipayuke.
kama mataifa, watu wasiomjua Mungu,
Kwa hiyo wanapopayuka payuka hawafanyeje?
hawamjui Mungu.
Tumeona kwamba kuna roho za mashetani tatu za uchafu zinazoendelea ulimwengu.
Tatu za uchafu, ndio
Tumeona kwamba tuzijaribu roho.
wanatakiwa tuzijaribu.
Haya, sasa ngoja tuende kuzijaribu. Msomaji, Ezekieli 2:2.
Niko. Ezekieli 2
2, tuanze kujaribu. Tuanze kujaribu, maana sasa hivi kuna roho za uongo ambazo zimeingia. Soma.
anasema Ezekieli nabii wa kweli, naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha.
Kwa hiyo roho wa Mungu anapokuingia anafanyaje?
Anakusimamisha,
Roho wa Mungu anapomwingia mtu wa Mungu anafanyaje?
anamsimamisha.
Aya 3:22 hiyo hiyo Ezekieli.
3:22 nasema, anasema, na mkono wa Bwana ulikuwako juu yangu huko, akaniambia, ondoka uende uwandani, nami nikasema huko. Basi nikaondoka nikaenda uwandani, na tazama utukufu wa Bwana uliposema ulisimama huko kama utukufu ule ule uliuona karibu mto. Inaendelea 24, ndipo roho ile ikaniingia, ndipo roho ile ikaniingia ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Endelea. Rudia tena. Kwa hiyo roho wa Mungu anapomwingia mtu anafanyaje?
Anamsimamisha kwa miguu yake.
Roho wa Mungu anapomwingia mtu Anafanyaje?
Anamsimamisha kwa miguu yake.
Haya sasa tuone sasa roho wa uongo anapokuingia anafanyaje? Msomaji, Marko 9 na ule mstari wa 17.
Niko
Kimbia mstari wa 17.
Marko 9:17. Roho za mapepo zikimwingia mtu zinafanyaje? Mtu mmoja katika mkutano akajibu akamwambia, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, ana pepo bubu, na kila mpagapo humwaga chini.
Kwa hiyo mapepo ndio yanafanyaje?
Yanamwaga mtu chini.
Leo makanisani tunaona kwamba watu wanajazwa Roho Mtakatifu, si wanapigwa fire ili waingie na Roho wa Mungu, lakini tumeona kwamba, tunaona kwamba wengine wanaanguka, tunaona kwamba wengine wanaanguka.
Fire. Ndio, ndio, ndio.
Sasa wanaoanguka ni roho wa Mungu.
Huyo ni roho, pepo bubu linamwaga mtu chini.
Kwa hiyo ukiona kwamba kuna kanisa watu wanajazwa Roho Mtakatifu wanaanguka chini, ujue hiyo ni roho ya shetani.
Ndio.
Kama una swali unaruhusiwa kuja kuuliza. Ukiona kuna kanisa ambalo roho wa Mungu akiingia anamwaga chini, ujue hiyo hayo ni mapepo,
Mungu roho ni pepo bubu.
ni pepo Mungu. Msomaji,
Niko,
tumeambiwa tusijaribu Mungu, tumeambiwa kujaribu watu wa Mungu si wananena kwa lugha, watu wa Mungu si wananena kwa lugha, na leo makanisani watu si wananena kwa lugha.
tunaendelea kuzijaribu. Ndio, ndio, ndio. Shadarabusika rabababa.
Sasa tuangalie wanaonena sasa hivi ndivyo watu wa Biblia walivyonena, au ndiyo sheria ya Biblia inavyonena.
Tuangalie,
Msomaji, Matendo 2:1
tunataka tuchunguze Matendo 2 yake ni ya kwanza inasema kunena kwa lugha iko hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote wakiwa wameketi.
inasemaje?
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ati endelea,
Nao walipokuwa wameketi Yerusalemu Wayahudi, inasema nao walikuwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wote wa utauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
soma vizuri.
Basi sauti hii iliposikiwa, mikutano wakakutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa hiyo waliokuwa Yerusalemu walisikia wakisemaje?
Kila mmoja kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa hiyo watu wa Mungu waliponena kwa lugha, si walisikiwa?
Watu wa mataifa mengine walisikia.
Si walisikia kwa lugha zao wenyewe?
Inaendelea kusema wakashangaa wote, wakastaajabu, tazama, hao wote si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Kwa hiyo watu wa Mungu waliponena kwa lugha, watu wengine si walisikia?
Walisikia Kimakonde
Si wakasikia kwa lugha zao?
kwa lugha zao walizozaliwa nazo.
Sasa leo makanisani watu wanaponena kwa lugha, unaelewa?
Mimi sijuagi mwalimu,
Watu wanaponena, si mmoja anakaa kona hii na mwingine anakaa kona hii, unaelewa wanachonena?
mmoja kwa nyingine,
Sasa Bible inatuambiaje kuhusu wanaonena?
sielewagi.
Sasa inatuambiaje? Wakorintho wa kwanza 4:27. Kimbia.
Wakorintho wa kwanza
4:27.
14:27 inasema utaratibu wa kunena kwa lugha inasema kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu.
Ehe. Ehe. Ati subiri. Maandiko yanasema kama mtu akinena kwa lugha, wanena wangapi?
Inasema wanene wawili au watatu, si zaidi.
Wengine wananena wawili au watatu, au ni kanisa zima? Si kanisa zima?
Kanisa zima wanalipuka hapo, ndio.
Si kanisa zima? Si kanisa zima?
Na inaendelea kusema wananena kanisa zima.
Subiri, si kanisa zima? Rudia andiko.
Inaendelea kusema kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili, wawili, wawili au watatu,
Kanisa zima. Wote. Mmoja akae pande hii na pande hii, waanze kushandarize.
wawili, wawili au watatu. Endelea kusema si zaidi tena, zamu kwa zamu, zamu kwa zamu, na mmoja na mmoja atafsiri.
Ati ati endelea. Kuna anayetafsiri wakinena kwa lugha, si wana tafsiri?
Hakuna wanakwambia alikuwa anaongea na malaika.
Hebu tunene kidogo, tunene kidogo au tunene shakaraka paka shaka raka paka shaka paka shaka raka shaka paka shaka fire.
Tunene raba baba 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 baba. Yes, koka zote fanta zote ni zako Baba.
Hey, Wewe unatapeliwa. Hizo ni roho tatu za uchafu, hizo ni roho tatu za uchafu. Msomaji, endelea na andiko.
Niko tunaendelea, inasema lakini asipokuwapo mwenye kutafsiri, asipokuwapo mwenye kutafsiri, inasema asipokuwapo kutafsiri nyamaze.
Rudia tena. Kwa sababu hakuna lugha isiyo na maana. Watu wa Mungu walinena kwa lugha, lakini kinachotokea unaponena kwa lugha, kama ni Roho wa Mungu amekushukia ukaanza kunena kwa lugha, hapo hapo lazima amshukie mtu mwingine anayeanza kutafsiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo Roho wa Mungu akikushukia ukaanza kunena kwa lugha, lazima hapo hapo automatic amshukie mtu mwingine aanze kutafsiri. Ukiona kuna kanisa wanaonena kwa lugha ambayo hawatafsiri, ujue hapo upo katika uongo. Upo katika uongo.
Inaendelea 32 inasema na roho za manabii hutii manabii. Kama hazitoka, kama sio za manabii haziwatii manabii, sio za manabii ni za shetani.
Kwa hiyo kama tunaona kwamba roho za manabii hutii manabii, maana yake ni nini? Maana yake hapo tunaona Paulo anasema wanene zamu kwa zamu, lakini watu kwa sababu wameingia kwa Mungu wa uongo, wanaamua kufuata mafundisho yao ya uongo.
Nisaidie Marko 6 na mstari wa 7. Marko 6 na mstari wa 7.
Marko 6:7 inasema
Mambo hayo mazungumzo yanatokea kwa sababu wapo kwenye Mungu wa uongo. Endelea.
akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu,
Rudia tena, isipokuwa.
isipokuwa fimbo tu,
Kwa hiyo Yesu anawaita thenashara wanafunzi wake, anawatuma wawili wawili na anawapa amri wasichukue chochote isipokuwa fimbo. Endelea.
wala mkate wala mkoba wala pesa za kibindoni.
Wala pesa wasichukue, wala mkate wasichukue,
Ndiyo, ndiyo, lakini wajifungie viatu.
Viatu,
Akasema msivae kanzu mbili.
kanzu mbili wasivae.
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata ile nyumba hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, kung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao.
Endelea.
Wakatoka wakahubiri, inasema wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakahubiri kwamba watu watubu, watu watubu.
Wakahubiri, wakahubiri watu wafanikiwe.
Inaendelea kusema wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi, wakapaka mafuta watu wengi.
Rudia tena hapo. Sasa swali msomaji, tumeona Yesu ametuma wawili wawili, tumeona kwamba Yesu amewaambia wasichukue chochote, wasichukue pesa, wasichukue mkoba, wasichukue kanzu mbili, ila fimbo.
Ndio anatuma wawili wawili, ndio pesa wala ndio ndio wafimbo tu.
Lakini tunaona kwamba wakatoa mapepo wengi, wakawapaka mafuta.
Ehe, wakapaka mafuta watu wengi, ndio
Swali lako tatu kwako msomaji, haya mafuta waliyabebea wapi?
walijikamua kwenye ngozi labda,
Haya mafuta
Waliyabebea wapi? Maana watumishi wa uongo wanatumia mafuta na maji, wanatumia andiko hilo kuthibitisha mafuta ya mzeituni. Ati kwa andiko hilo hata Yesu mwenyewe alituma wanafunzi watu wakapaka watu mafuta, na wao wanauzia watu mafuta na vitambaa. Ati Yesu na yeye alituma wanafunzi wakapaka watu mafuta. Sasa swali jamani, Yesu amewaambia waende wawili wawili, wasichukue kanzu, wasichukue fimbo, wasichukue pesa, wasichukue mkoba wala chochote, ila wajifunge tu viatu waondoke.
ndio wala mkate, ndio
Sasa swali, hao mafuta walibeba kwenye nini?
Watatupa majibu kama wanayo, watatupa majibu.
Walibeba kwenye nini? Kwa hiyo mafuta ni kitu gani? Mafuta ni nini? Watu waliopakwa mafuta kwenye Biblia walikuwa na maana gani? Msomaji, Luka 4:17, kimbia.
Niko Luka 4:17, maana mafuta inasema
Maana mafuta, maana wanabii wa uongo wamezidi tu makanisani, ati watu wanaopakwa mafuta, mafuta ya mzeituni.
hadi wanakunywa,
Sasa mafuta ni nini? Wengine wanakunywa,
wanaenda kualisha,
wengine wanapaka kwenye mwili.
mafuta ya zaituni,
Mafuta ni kwa ajili ya kupikia.
chukua mafuta
wanaenda kunywa mafuta, wakienda kualisha wanasema ndo mikosi imetoka.
Ati imetoka mkosi bado yuko na wewe, maadamu tu humtaki Yesu, mkosi yuko na wewe hapa hapa.
Unakunywa mafuta mkosi alishe.
Inaendelea kusema Yesu akasema, maana kupaka mafuta inaendelea, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
Kwa hiyo anayepaka mafuta ni nani?
Ni Roho wa Bwana, ni Roho wa Bwana.
Anayepaka mafuta ni nani? Na kama nabii wanasema anapaka mafuta,
Hayo mafuta ya kwao baba, bora kakaangie chipsi.
Mafuta kapikieni vitumbua. Muuzie watoto wa shule.
Wanapoteza nishati ambayo watu wanakosa mafuta wengine huko.
Unaona, mafuta tunapandishiwa bei kwa sababu mengine mnatumia kwa matumizi ambayo hayastahili.
Wanamwaga nyuma ya kona ya nyumba.
Kwa hiyo rudia andiko msomaji.
Inaendelea kusema Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
kwa hiyo anayepaka mafuta ni nani?
Ni Roho wa Bwana, ni Roho wa Bwana.
Anayepaka mafuta ni nani? Nisaidie Matendo ya Mitume 10 na mstari wa 38.
Matendo ya Mitume 10 yake ni 38, inasema 38 inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
38. Kwa Roho. Kwa hiyo mafuta yanapakwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, sio nao kama nabii.
Ndiyo.
Soma msomaji, Yohana wa kwanza 2:20.
Niko Waraka wa kwanza wa Yohana 2 yake ni 20, inasema ninyi, yani mimi na wewe na sisi tunaohubiri, mmepakwa mafuta.
2 na mstari wa 20. Rudia tena.
Ninyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu.
Kwa hiyo tumepakwa mafuta na aliye mtakatifu ambaye ndio Mungu. Endelea.
Inaendelea, nanyi mnajua yote.
Sasa nikuulize, tunaambiwa kwamba tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Unaona, tumepakwa mafuta kupitia Roho wake, na maandiko yanasema ninyi mnajua.
Ndio, ndio yote.
Endelea kidogo hapo.
Inaendelea kusema sikuandikia nyinyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli.
Rudia hapo, ninyi mnajua.
Inasema kwa sababu ninyi mnajua nyote nyote.
Mnajua. Sasa swali msomaji, wanapopakwa mafuta wanajua yote?
Niko hayo mafuta yao labda,
Kwa sababu tumeambiwa mafuta yatatufundisha na kuijua kweli yote.
ndiyo, ndiyo,
Sasa swali, wanapopakwa mafuta wanafundishwa kujua kweli?
labda wayachukua
Wanafundishwa kujua kweli?
hawafundishwi.
Sasa haya matatizo ni kwa sababu watu wamebadilishiwa Mungu, watu wamebadilishiwa Mungu. Msomaji, nichukulie katekisimu,
Niko naomba katika simu ya blue,
chukulia katekisimu.
katika simu nimefika
Haya, soma
katika simu ya maswali na majibu inayotokana na kanisa Katoliki inasema 16 anasema Utatu Mtakatifu.
ukurasa wa 16.
Katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Hao ni wao wanasema tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kwa hiyo Mungu Baba ni nani?
Ni Mungu, ni Mungu,
Mungu Mwana ni nani? Mungu Mwana ni Mungu Roho ni nani?
ni Mungu.
Hao ni wangapi?
Ni watatu.
Rudia tena.
Inasema Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wangapi?
Ni watatu, watatu.
Hao ni wangapi? Kutoka 20.
Kutoka 23 nasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila
Rudia tena hapo katekisimu.
Inasema Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kutoka 23.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Rudia katekisimu.
Inasema Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kutoka 23.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila unaona sasa, unaona matatizo yalivyo. Kwa hiyo watu wamebadilishiwa Mungu, na Mungu alikuwa alishatabiri kupitia nabii Danieli. Ni vile watu hawasomi,
Na hata vitabu vya Danieli makanisa
ni kama wamevifunika.
Wanasema wataambiwa mbinguni.
Ati mtajua mbinguni. Mungu anataka mfahamu ukiwa mbinguni. Unaambiwa imani iko vipi? Tusihojiane kuhusu imani. Sio kuhoji. Pia mambo maswali ya mambo ya Mungu sio ya kuhoji. Mungu amesema tuhojiane, lakini ndani ya maandiko, sio kuhojiana kwa akili zako mwenyewe. Kwa hiyo tumeona kwamba wanasema Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Wakorinto wa kwanza 8:6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba.
Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho.
Inasema Wakorinto wa kwanza 8:6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Aliye Sasa msomaji, tumeona hapo roho wa Mungu, roho Mungu roho, tumeona kwamba ni Mungu.
Niko Mungu Roho ni Mungu.
Tumeona kwamba anakuja Mungu Roho. Mwanzo 1:2 2 inasemaje?
Mwanzo 1:2 inasema, Mwanzo 1:2 inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
2 Changamka.
Roho wa Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu.
Mungu Roho, Mungu Roho. Warumi 8:9
Warumi 8:9. Warumi 8:9 anasema, Warumi 8 aya yake ni ya 9, niko hapa inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu,
Inasemaje? 9 inasemaje? Ikiwa Mungu Roho.
ikiwa Roho wa Mungu,
Kwenye Biblia kuna Roho wa Mungu, hakuna Mungu Roho. Na Roho wa Mungu sio Mungu mwingine. Roho wa Mungu sio Mungu mwingine. Roho yako wewe sio roho nyingine. Msomaji, nisaidie, nisaidie Danieli 7:15.
niko Danieli 7, Danieli 7 aya yake ni ya 15.
15. 15. Kimbia.
Danieli 7:15 inasema, basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika.
Kwa hiyo roho ya Danieli ikihuzunika, ni nani anahuzunika?
Anahuzunika Danieli,
Ikihuzunika, nani anahuzunika?
anahuzunika Danieli. Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza 2:10 inasema, Wakorinto wa kwanza 2 aya yake ya 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata yale mafumbo ya Mungu.
2:10. Inasemaje? 10 inasemaje? Twende.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu, ila binadamu, roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ila
Inasema, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake,
ila iliyo ndani yake. Kwa hiyo ni nani anayejua mambo ya binadamu ila ni roho ya binadamu iliyo ndani yake?
iliyo ndani yake. Inaendelea kusema hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ajuaye ila roho wa Mungu, ila roho wa Mungu,
Ya nani? Hata mambo ya Mungu hakuna anayejua ila roho ya nani?
Roho wa Mungu.
Roho ya binadamu ni binadamu mwingine.
Ni binadamu yule yule,
Kwa hiyo kwa nini roho wa Mungu wafanye Mungu mwingine?
wanamwita Mungu Roho.
Wanamwita Mungu Roho. Kwa hiyo kwenye Biblia hakuna Mungu Roho. Kwenye Biblia hakuna Mungu Roho. Kwenye Biblia kuna Roho wa Mungu. Mungu hatupi Mungu mwenzake. Mungu anatupa roho wake. Mungu anatupa roho wake. Mungu hatupi Mungu mwana. Mungu anatupa mwana wake. Mungu anatupa mwana wake. 17:3 Mathayo, kimbia.
17:3 Mathayo inasema, Mathayo 17 aya yake ni ya 3 inasema, na tazama wakati ule
Inasemaje? 3. 17:3 msomaji.
inasema 5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe.
17:3 Yohana, sorry.
Yohana 10,
Au soma tena 17:5. 17:5 Mathayo. Tuone kwanza Mungu mwenyewe.
Mathayo 17 aya yake ni ya 5 inasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka kutoka katika ile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Mungu mwana.
ni mwanangu mpendwa wangu,
Nafsi yangu ya pili.
ni mwanangu, ni mwanangu mpendwa wangu, ni mwanangu mpendwa wangu.
Mungu mwana. Mungu mkuu. Kwa hiyo Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa. Mungu anasema Yesu ni mwanawe mpendwa. Yesu anasema Mungu ni baba yake.
Ndiyo,
Yohana 8 na mstari wa 54 kimbia.
Yohana 8:54.
54. Yohana 8 mstari wa 54.
8:54 inasema, Yohana, Yesu anasema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mnanena kuwa ni Mungu wenu,
Ambaye ndiye Kwa hiyo Yesu anasema baba yake ndio nani?
ndiye Mungu wetu,
Mungu anasema Yesu ni nani?
ni mwanangu,
Lakini watu leo wanasema Yesu ni Mungu Mwana.
ni Mungu mwenzake na Mungu.
Wengine wanasema ni Mungu mwenzake. Wengine wanasema Yesu ndiye Mungu mkuu. Lakini Mungu anasema Yesu ni mwanawe. Yesu anasema Mungu ni baba yake.
Ni baba yangu. Ndiyo.
Watu wamekazana wanafundisha vitu vyao, watu wanakazana wanafundisha theolojia zao. Unajiuliza sasa, tuamini wao au tumwamini Mungu? Msomaji, 7:38 Yohana 7:38 Yohana inasemaje?
Niko 7:38 nasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, kama maandiko yalivyonena, kama maandiko yalivyonena, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Kama mchungaji, kama katekisimu, kama Farisayo. Kwa hiyo Yesu anasema tumwamini kama maandiko yanavyonena. Maandiko yanasema yeye ni mwana wa Mungu, sio Mungu Mwana.
Ndiyo.
Maandiko yanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na kwa imani hiyo ndiyo iliyosababisha mpaka kifo chake. Maana yake ukipinga hilo, maana yake hata wewe kwa zama za Yesu ungemuua tu,
Angesema sulubishe,
ungemuua kwa sababu Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Ndio maana Wayahudi wakataka kumuua, ndio maana wakapelekea kumuua.
toa ushahidi mwalimu.
Sasa wewe kama unakataa Yesu sio mwana wa Mungu, maanake wewe kipindi hicho kama Yesu angekuwepo nawe kipindi hicho angekuwepo ungemuua. 9:16 19:6, sorry, 19:6
19 19:9 19:6 inasema, Yohana inasema 19:6, basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe.
Yohana. Akisemaje?
Pilato akawaambia, mtoeni nyinyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
Akisemaje?
Wayahudi wakamjibu, sisi tunao sheria, kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa ni mwana wa Mungu.
Kwa nini? Kwa hiyo anahukumiwa Yesu kwa sababu alisema ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo na wewe kama unapinga Yesu si mwana wa Mungu, ati ni Mungu mwana, ati nafsi ya pili ya Mungu, maana yake wewe ungekuwepo zama za Yesu ungemuua, na wewe ni Farisayo tu kama Farisayo wengine.
Na Masadukayo
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ni baba yake na Yesu. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu, sio Mungu mwingine. Kwa hiyo Baba, Mwana na Roho, ati wanaona Mungu mmoja ni uongo. Biblia hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho. Kuna Mungu aliye baba yake na Yesu, kuna Yesu aliye mwana wa Mungu, na kuna Roho Mtakatifu aliye roho wa Mungu, aliye roho wa Mungu. Sasa wewe roho yako ni Mungu mwingine, ni mtu mwingine, ni roho wa Mungu. Mungu anajua anavyomtumia yeye. Mungu yeye ndiye anayetupa, anatupa yeye. Sasa unashangaa watu wengine wako bize, ati wanamwita Mungu roho. Mungu roho wanapoimba kanisani wanamwita Mungu roho, na Mungu roho anamshuka. Sasa kuna mauzauza, vitu vinaanza kupasuka pasuka, wanavua makoti, Mungu roho anaanza kutawala.
viti vinaanza kuwekwa kando, wanavua makoti, wanatafuta nafasi, Mungu anaanza kuangusha.
Tumeshaona hizo ni roho tatu za uchafu ambazo ni za mashetani, ila kwa sababu watu wamekataa kweli, lazima shetani akufungue msomaji.
Niko
Nisaidie. Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili 2 na mstari wa 9.
Wathesalonike wa pili 2:9 nasema, yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kazi kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwao hao wapoteao, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
Kwa hao Kwa hiyo watu wanapotea kwa sababu hawakubali kufanya nini?
kweli wapate kuokolewa.
Ili
Kwa hiyo
Rudia tena, rudia tena.
Mungu huwaletea nguvu ya upotevu wa uamini huo uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu wao.
Kwa nini? Kwa hiyo unapokataa kweli, lazima uongo kufae, lazima uongo kufae, na uongo unapokufaa Mungu anakuacha ili mwisho wa siku uhukumiwe kwa sababu umekataa kweli. Kweli ni nini? 17:17 Yohana Injili
17:17 inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
inasemaje? Neno lako. Kwa hiyo ukijaribu Mungu kinyume cha maandiko, kinyume cha maandiko yaliyojifunua, wewe umepotea. Watu wa leo wanasubiri wasomewe na wachungaji wao maandiko, wanasubiri wasomewe na wahubiri wao maandiko, wanashinda kuchukua Biblia na kujisomea wao wenyewe na kujua kweli wamo ndani.
Mwisho wa siku wamejikuta wanadanganywa. Mwisho wa siku wamejikuta wanasoma mistari miwili, ibada nzima, mambo yanayobaki ni kurukaruka na michezo. Ati tunamwambia Bwana, ati kama umpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama umpenda Yesu sema amen.
Amen.
Sasa Yesu tunampenda, unasema amina. Yesu kumpenda ni kushika amri.
Tumuulize.
Wewe Yesu kuliko akikupenda aseme amina. Yohana 14:15
14:15 Yohana anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
anasemaje? Mtafanyaje? Mungu anasema, Yesu anasema mkimpenda mtazishika amri zake. Sio kuimba kama unampenda Yesu msema amen.
Lugha ya Kimasai
Ati Kimasai, bendera ya Yesu inapepea, inapepea na amri zake hutaki kushika, inapepea amri za Mungu hutaki kushika.
zinasemaje hizo?
Kutoka 20 mstari wa 8. Yaani watu amri kibao wamekubali kuzishika, lakini amri moja watu wamekubaliana kuivunja.
Kutoka 20:8 inasema ikumbuke, ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Rudia tena. Ati ufanyaje? Hiyo ni amri ya ngapi?
Ya nne,
Si wamekubaliana kuivunja?
wote wamekubaliana, ndio
Si wamekubaliana kuivunja? Wanasema kwamba sabato haipo, lakini kuzini watu wasizini.
haipo, hatuzini,
Kwa hiyo unamuuliza mtu kuzini, anasemaje?
hata hiyo ni dhambi.
Tuue,
Amri ya Mungu imekataza, amri ya Mungu imekataza, amri ya Mungu imekataza, amri ya Mungu imekataza.
tuue, tusienye, tusiheshimu wazazi, tushike sabato.
Hii iliisha hiyo. Hiyo iligongomelewa pale msalabani hiyo.
Yaani haya matatizo haya. Jamani, tumeambiwa kwamba tukumbuka siku ya Sabato, tumeambiwa kwamba tuikumbuke.
Niko ndio, ndio.
Ile ni amri ya ngapi?
Ya nne, ya nne.
Amri ya ngapi? Maana kuna watu wengine wanahisi hiyo haipo. Hebu niangalie katekisimu mdogo hapo. Angalia hiyo nyingine hiyo.
Nipe.
Hiyo hapo. Maana watu wengine wamepotosha hata amri za Mungu hawazijui. Unashangaa wanaandikiwa amri zao zingine za ajabu ajabu, ati ndio amri za Mungu. Chukua hiyo hapo. Angalia ukurasa wa 10 hapo.
Ukurasa wa 10. Nimefika katika amri ukurasa wa 10.
Nisomee hapo.
Inasema amri ya kwanza inaanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine.
Inasemaje? Ya pili.
Amri ya pili inasema usilitaje bure jina la Mungu Bwana Mungu wako, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ati hiyo ni ngapi hapo?
Hiyo ni ya pili wanasema.
Sasa angalia kwenye Biblia Kutoka 20 na mstari wa 4.
24 amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Inasemaje? Hiyo ni ngapi?
Ya pili haipo,
Kwenye katekisimu ipo? Hai?
haipo.
Ayasoma amri ya 9 na ya 10 hapo.
Amri ya 9 na 10 inasema katika sehemu ya 9 na 10 inasema usitamani mwanamke asiye wako.
Kwenye nani? Kwenye katekisimu. Inasemaje?
Ni amri moja tu kwa wanaume, ila wanawake watamani.
Endelea.
Inasema 10, usitamani mali ya mtu mwingine.
Na ya 9.
Ya 9 nasema usitamani mwanamke asiye mke wako.
Ya 10.
Ya 10 nasema usitamani mali ya mtu mwingine.
Aya, sasa angalia hapo kwenye Biblia hapa, amri ya mwisho.
Amri ya mwisho nasema ya 10 nasema, amri ya 10 nasema Kutoka 20:17, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake.
Kwa hiyo amri hiyo ni usitamani, kwa kujumlisha usitamani mke wake, usitamani nyumba yake, usitamani mifugo yake, usitamani wafanyakazi wake.
Ndiyo, kila alicho nacho.
Kwa hiyo usitamani cha mtu. Lakini hapo kwenye amri hiyo, hapo kwenye katekisimu kuna amri moja imeondolewa, ile ya 10, ya 9 na ya 10 ikavunjwa, ambapo moja, usitamani mke asiye wako na usitamani nyumba isiyo nani, usitamani mali isiyo yako.
Wakagawana gawana ya mwingine
Kwa hiyo imevunjwa vunjwa, ikaondolewa amri gani?
ya sanamu.
Ya sanamu. Sasa Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10. Tuanze kuzichunguza hizo sanamu.
Soma tu hiyo, achana nayo.
Yakobo 2, Yakobo 2 2:10, Yakobo inasema maana mtu yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
2:10. 10. Anafanyaje? Kutoka 20:4
Kutoka 20:4 nasema ikumbuke siku ya Sabato.
inasemaje? Hiyo amri ya ngapi?
Hiyo ni amri ya nne.
Kutoka 20:4, msomaji, Kutoka 20:4.
Kutoka 20:4 inasema Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ati
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kwa sababu simeondolewa.
Ndiyo, ndiyo.
Simeondolewa. Soma amri ya tatu hapo.
Amri ya tatu nasema
Nasemaje? Hapo kwenye nani katekisimu?
Kwenye katika sehemu amri ya tatu nasema shika kitakatifu siku ya Mungu.
Sasa Sabato wakachenji, wakaita kwamba ni kitakatifu siku ya Mungu.
Ya Mungu.
Haya sasa Kutoka 28 inasemaje?
Kutoka 28 nasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Kwa hiyo kwa sababu watu wamegeukia Mungu mwingine, watu wamebadilishiwa Mungu, wakabadilishiwa na hata siku ya ibada. Siku ya ibada ni Sabato ya Mungu, ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi, na Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu, sio Baba, Mwana na Roho. Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa. Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu, sio Mungu Baba, sio Mungu Mwana, sio Mungu Roho. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndio ni Mungu wa baba yenu. Watu wanaabudu familia ya Nimrod, Semiramis na Tamuzi, wanasema eti ndio Mungu, Mungu mwenyewe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni miungu ya Babeli ambayo imevishwa majina ya kwamba ni Mungu. Kwa hiyo Mungu wa Biblia ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Yesu kwa mujibu wa maandiko ni mwana wa Mungu, sio Mungu Mwana, ni mwana wa Mungu. Siku ya ibada ni sabato ya Mungu. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali?
Usije ukatushuhudia uongo, tunataka kuona kama mtu ana swali tuweze kuulizwa.
Tusije tukaondoka ukasema wale ni wazushi, wale wanadanganya, wale wanasema uongo. Sisi tukiondoka hapa unyamaza milele, unyamaza tu, unyamaza tu.
Amina.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, sio Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia ni baba yake Yesu. Yesu ni mwanao. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, sio Mungu mwenyewe. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho hawatengenezi Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Yesu ni mwana wa huyu Baba. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, sio Mungu mwingine. 17:3 Yohana Injili
17:3 inasema 17:3 Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma,
inasemaje? Na nani? Kwa hiyo uzima ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na nani?
na Yesu Kristo aliyetumwa.
Yesu ametumwa kwa nani? Yohana wa kwanza 4:14,
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14 anasema inasema 14, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
4:14 inasemaje? Alifanyaje? Kwa hiyo Baba amemtuma mwana. Kwa hiyo kuna Baba aliyemtuma mwana. Sasa watu wengine wanasema Yesu ndiyo Baba mwenyewe, ati ni Mungu Mwana, Mungu mdogo. Kuna Baba aliyemtuma mwana. 14:6 Yohana Injili
14:6 Yohana Injili inasema Yohana 14:6 Injili.
inasemaje?
Nimefika hapo.
Kimbia.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Kwa hiyo kuna Yesu aliye njia, kweli na nini?
Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa Yesu ni njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sio kwamba Yesu ndiyo Baba. Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba.
Yaani
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Njia ya kwenda Kariakoo ndo wanaita Kariakoo.
Yaani njia ya kwenda Kariakoo ndio sema Kariakoo. Njia ya kwenda Kariakoo nasema Kariakoo. Kuna Yesu aliye njia ya kwenda kwa Baba. Kwa hiyo kuna Baba na kuna nani? Na kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Sasa watu wanachanganya sema ni nafsi ya pili ya Mungu. Kama ni nafsi ya pili ya Mungu, kwa hiyo Mungu anajidanganya sasa.
Alikuwa muongo.
Anaposema kwamba alimtoa mwanawe, kwa nini asiseme nijitoa mimi, alitoa nafsi yangu?
Mungu wa utatu ni muongo.
Mungu hana nafsi tatu.
Hebu nisaidie Mwanzo 22:16.
Mwanzo 22 16.
16.
Je, Mungu ana nafsi tatu? Anasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, nimeapa kwa nafsi yangu,
Soma vizuri kwa nafsi zangu. Kama Mungu kwa nafsi zangu.
nimeapa kwa nafsi yangu.
Kwa hiyo Mungu anasema ameapa kwa nafsi yake, sio nafsi zake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mungu hana nafsi tatu. Kuna mtu ana swali? Aje tuonyeshe huyo Mungu Roho anapatikana hapo kwenye Biblia.
Aje. Amina.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni mafundisho mageni, na Mungu alikuwa tabiri, alikuwa tabiri. Nisaidie Danieli hapo.
Danieli,
Mungu alikuwa tabiri 11:37.
Danieli 11:37 inasema wala hatajali miungu ya baba zake, wala yeye aliyotamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu yeyote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya yote, lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, atamheshimu Mungu wa ngome.
37, kimbia. Atafanyaje? Sasa huyu alikuwa ni mfalme ambao atafunuliwa siku nyingine vizuri tu taratibu, maana mara nyingi makanisa mengi unabii hawagusi kwa sababu hawajui.
Kesho tuko hapa tunamfunua huyu Mungu. Ndiyo,
Manabii wengi huwa hawagusi, unabii hawagusi.
ndiyo,
Sasa sisi tutaufunua na Bible inajitafsiri yenyewe.
ndiyo,
Bible haitafsiriwi na mtu kama anavyodhani, haihitaji maelezo.
hahitaji maelezo.
Sasa mtu unasikia eti mwanzoni Mungu alikuwa baba katika uumbaji, baadaye akarudi akawa mwana, hadi sasa hivi amegeuka.
Mungu Baba,
Wewe Mungu sio kigeugeu.
Endelea kutupa stori.
Malaki 3:6 hapo soma,
Malaki 3:6.
inasemaje?
Malaki 3:3 aya yake ni ya sita.
6.
Malaki inasema, je, wewe Mungu unaweza kugeuka? Sita nasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, sina kigeugeu, sina kigeugeu.
Anabadilika badilika, anageuka. 13:8 Waebrania, tumwangalie Yesu. Wewe nawe ni kigeugeu, unageuka geuka. Yaani hii injili ni ya siku za mwisho ambayo pengine unaweza usisikie tena. Sasa kama tunajua kuhubiri, ukiwa unacheza ukiwa unapotea, utakuwa 13:8.
Kumi na ngapi? 13:8 Waebrania anasema
Ni watu watoke kwenye uongo, watu watoke kwenye uongo wa Ibilisi. Shetani anawadanganya watu, wanajua kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu yeye. Maana shetani naye alisema atakiinua kitu chake naye aabudiwe. Kwa hiyo usipokuwa makini sana, lazima utajikuta kwenye nchi ya ibada ya Ibilisi. Soma andiko hilo.
13:8 Yakobo Ibrania anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, jana na leo hata milele.
Anabadilika badilika.
Yeye yule jana na leo hata milele, ageuki huyu. Ndiyo. Yakobo 1:17.
Hebu nisome.
Yakobo 1:17 tuangalie.
Tuone Mungu wewe unageuka geuka. Mwanzoni ulikuwa baba, sasa hivi kwenye wokovu kama mwana, baadaye kama roho.
Inasema,
Wewe watu mmezibwa.
Yakobo 1:17 inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika, hakuna kubadilika
Kwa mianga. Kuna kubadilika badilika. Kuna kubadilika badilika.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Haya, 3:16. Yohana. Mungu baada ya kuona uovu umezidi, Mungu, kuna Mungu aliyemtoa mwanawe kwa ajili ya kuja kutuokoa, kufanya iwe kafara, kwa sababu ukombozi wowote ni lazima uondolewe dhambi, ni lazima damu imwagike. Hakuna ondoleo la dhambi bila kumwaga damu. Msomaji, ataka kwanza neno andiko ndani ya Waebrania 9:22 22.
Ndiyo. Waebrania 9, niko hapo Waebrania
Kwa hiyo ilibidi Mungu atoe kafara. Mungu hakutoa Mungu mwenzake, alitoa mwanawe. Ilibidi Mungu atoe kafara. Inasemaje?
inasema Waebrania 9:22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo ya dhambi.
Hakuna nini? Hakuna nini? Kwa hiyo ilitakiwa Yesu aje ili damu yake itoke.
Ndiyo, itoke.
Damu yake fanyaje? Itoke. Kwa hiyo Mungu anamtoa mwanawe. Nisaidie Mathayo 26:28.
Mathayo 26
28. Mungu anamtoa mwanawe Ili aje afe. Watu wanasema eti Yesu ndio Mungu mwenyewe, wengine ni Mungu Mwana.
Yesu anasema Mathayo 26:28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Unasemaje? Kwa hiyo lazima damu itoke ili uovu ufanyeje?
Utoke.
Uondolewe, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndiyo.
Unapotenda dhambi kibiblia inatakiwa ufe, lakini Mungu kwa kupenda ulimwengu ndiye anamtoa mwanawe. 3:16 sasa nisomee hiyo. Kwa Mungu anapenda ulimwengu, anamtoa mwanawe ili damu yake iwe mbadala.
3:16 Yohana anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata
Inasemaje? Badili beti, badili beti, chukua beti hiyo. Changamka msomaji, nimalize tu hapo.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Sasa huyo Mungu aliyeupenda ulimwengu akamtoa mwanawe, huyo Mungu ni Baba, Mwana na Roho?
Watuambie.
Yaani huyo Mungu aliyemtoa mwanawe. Sasa kuna Mungu na kuna mwanawe aliyetolewa. Huyo Mungu aliyemtoa mwanawe ni Baba, Mwana na Roho?
Wao wanasema Wao wanasema ni Baba, Mwana na Roho. Sasa huyu mwana atakuwa nani?
Sasa si watu wana wachungaji wao waje watuambie huyo Mungu aliyemtoa mwanawe ni Baba, Mwana na Roho?
Ndio.
Hao wachungaji wapo? Huyo Mungu aliyemtoa mwanawe ni Baba, Mwana na Roho?
Sio kweli.
Kuna mtu ana swali?
Kuna mtu ana swali? Tunajadili tukiwa safi kwa upendo, wote ni Wakristo. Wakristo hasa katika imani hii tunakukaribisha uulize swali kuhusu hii mada tunayoongea. Tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu mwana. Watu wanamsafisha Mungu. Mungu alijitoa, aliyekufa sio Mungu Baba, ni mwanawe. Kwa hiyo kuna Mungu, kuna mwanawe, kuna roho wake. Hakuna Mungu Baba,
Mungu Mwana wala Mungu Roho. Kuna mtu ana swali? Tunakaribisha swali.
Tunakaribisha swali, tunaongea tu kama ndugu, tena kwa upendo. Unakaribishwa uulize swali, maana tunaweza tukawa na ubiri ukawa na maswali yako. Sasa ili tuelewane, maana kuna maandiko yanayotumika kusapoti eti kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Pengine mafundisho hayo
Unaruhusiwa kuuliza ili tukufafanulie. Maana kuna maandiko yapo yanayotumika mtu kusapoti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kuna mtu ana swali, anayo maandiko yoyote tuyajadili
kwa upendo tu, kwa upendo, maana tunaambiwa tujadiliane kwa upendo, kwa upole, kwa upole. Ila ukija kwa kubisha itabidi tukupe muda tubishane, maana Mungu ameruhusu tujadili. Ila ukija kuenda kuuliza, kujifunza, tutaelimishana.
Pengine na elimu ambayo Mungu atakufundisha, pengine una elimu utakufundisha.
Hiyo si itakuwa na masaa mengi hiyo.
Ila ukija kwa juhudi letu sisi tuko tayari. Tuko tayari, lakini
Ukija kwa lengo la kujifunza, tunakukaribisha sana, tena kwa upendo, kwa upendo na upole, maana Mungu amesema tujifunze. Na hata kama una hoja tu unaweza ukasema bana, mimi naamini hivi kwa sababu moja mbili tatu nne, tutajadili tu vizuri, tutajadili. Lakini ukija kwa lengo la kubisha, tupo soba kweli kweli, tuko soba.
Roho wa Bwana yuko juu yetu.
Biblia zipo, tunazo Biblia za kutosha.
Kila kichaka tunakijua.
Biblia zipo,
Kila kichaka tunakijua.
Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa. Ukiwa na hoja
Unatakiwa na maandiko. Stori za kanisani, subiri huko huko kanisani. Ukiwa na hoja ya kimaandiko, njoo tusemezane. Lakini kama unakuja na stori, subiri kanisani. Lakini unaruhusiwa hata kama una stori Kwa lengo la kujifunza, sio kubisha. Lakini kama unataka uje kushindana,
Kuja na maandiko stori, subiri Jumapili. Kuna mtu ana swali. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, sio Mungu wa Biblia. Kuna mtu ana swali.
Au nyote hamwamini hivyo? Si mnaamini hivyo wote?
Wote hawaamini hivyo hao.
Au hamwamini hivyo?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Wameikana imani hadharani.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, sio Mungu wa Biblia. Kuna mtu ana swali. Au anaamini hivyo? Si mnaamini hivyo? Si Mungu wa wachungaji
Wanafundisha hivyo? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kuna mtu ana swali? Hapa tunapohubiri, tunahubiri kwa ajili ya kufunua ukweli wa Mungu, kuonyesha mambo ya Mungu, kuonyesha ukweli wa Mungu. Ni wapi uliona mtu anafundisha habari za Mungu akauliza maswali? Kuna mtu ambaye anaruhusu watu waulize maswali, anafundisha na anaruhusu watu waulize, ni nani? Lakini sisi tunawaruhusu kwa lengo mje tujifundishe, na unapojifundisha ujue ukweli, na unapojua ukweli ufuate. Sio ujue tu.
Sisi wajibu wetu tunatimiza, maana huwezi ukajua kweli hii ukakaa nayo ndani, unaweza baadaye ukaulizwa, unaweza ukaona ukweli
Mungu ukakaa nao ndani, baadaye utahojiwa, na sisi hatuko tayari kuhojiwa. Ndio maana
tumekuja hapa kusema naye.
Kuna mtu ana swali, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kwenye Biblia haipo. Ati wanaunda Mungu mmoja, haipo. Kuna mtu ana swali kwenye Biblia? Kuna Roho, kuna Mungu aliye baba yake na Yesu, kuna Yesu aliye mwanawe, na kuna Roho Mtakatifu aliye Roho wa Mungu, sio Mungu mwingine. Ati Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu. Kuna mtu anaandiko hapo kwamba anaweza kaja akathibitisha, akanithibitishia Mungu Roho, ati Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu. Hao si ni watatu?
Mungu Roho hapatikani kwenye maandiko.
Kuna mtu ana swali? Basi kama hamna, sisi tutaondoka, maana hakuna anayehubiri anaruhusu maswali. Au mshawahi kuona mtu anahubiri na anaruhusu muulize? Mshawahi kumuona mtu anahubiri na anaruhusu kwamba njoni muulize?
Hata makanisani kwao hawapewi maiki.
Hata makanisani huruhusi kuuliza, hata makanisani huruhusi kuuliza.
Hmm?
Mpe maiki, mpe
Ulikuwa na swali?
Ah, mimi sina swali, ila swali la nauliza hivi.
maiki ya jenge. Hawa hataki kusikia.
Eh,
Sasa hao wengine wanayapata wapi?
wanapata wapi?
Na hao ni Wakristo pia.
Uliza wanapata wapi? Hao ni Wakristo pia.
Wanaosema Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Na hao ni Wakristo wanayapata wapi?
Hebu uliza tu wakusikie. Wana
Hao wanao wenye hao wanayapata wapi? Wanaosema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Hayo wanapata wapi? Msomaji, hebu asikie vizuri, asijamsikia.
wanaosema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Wanayapata wapi wao? Na vitabu ndio hivi hivi mnavyovisoma nyie na wao wanavisoma hivi.
Ehe. Sasa sikia mzee, huyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho alikotoka, nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe alikotoka. Nisaidie katekisimu, nimuonyeshe huyo Mungu Roho alikotoka. Ukurasa wa 16.
Katekisimu ya Kanisa Katoliki, Katekisimu ya Kanisa Katoliki inayotokana na Katekisimu ya maswali na majibu inasema katika imani ya Kristo
Ehe. Inasemaje?
Wao sio sisi.
fumbo ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ehe.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ehe. Ehe. Rudia tena.
Inasema Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ehe. Ehe. Haya, sasa mpe mic sasa.
Inaendelea kusema ni fumbo ambalo
Mpe mic, mpe mic, mpe mic, mpe mic.
sikia,
Shika mic hiyo mzee, tuongee.
Nimekuelewa. Nimekuelewa, asante, nimekuelewa.
Umeelewa? Sasa unasikia?
ameelewa.
Unasikia sasa mzee? Twende sambamba kidogo. Unaona sasa, niangalie mimi mzee. Si unaona kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu? Ni Mungu, si ndio hivyo?
Ni Mungu.
Si umeona hivyo? Sasa kwa nini wengine wamekopa? Si ndio hivyo? Kwa nini wengine wamekopa hapo? Maana hiyo imekopiwa hapo.
Na makanisa mengine yameiga hapo, umeona? Sasa kwa nini yanaiga? Msomaji, naomba unisaidie Ufunuo wa Yohana 17 na mstari wa 3.
Niko Ufunuo Yohana
17 na mstari wa 3. Changamka msomaji.
17:3, Ufunuo Yohana yasema, akanitoa katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Inasemaje? Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Na mwanamke huyo alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepakwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya washerati wake, na katika kipaji chake cha uso alikuwa ameandika jina la siri, Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Rudia tena. Nani? Sasa sikia sasa mzee. Kwa hiyo unapoambiwa Babeli mkuu, mama wa makahaba, anapokuwa mama wa makahaba, si maana yake ana watoto makahaba? Si ana watoto makahaba?
Ndio.
Sasa kahaba kwanza ni nani? Nisaidie Ezekieli 16:32.
Kahaba ni nani? Lazima ukweli ufikike.
Kimbia msomaji, changamka.
Ezekieli ngapi?
17:32.
Ezekieli 17:32.
32.
Nimefika hapo 32 nasema.
Ehe.
Ezekieli ina
16:32.
Okay.
Kimbia.
16:32 Ezekieli nasema.
Inasemaje?
Anasema mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe
Eh. Ehe. Sasa mke wa mtu mzee azinie, anayekaribisha wageni badala ya mumewe, huyo ni nani?
ni kahaba,
Sasa umeona kuna mwanamke ambaye ni nani?
ni mama makahaba.
Mama wa makahaba. Sasa mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani? Nisaidie Waefeso 5:22. Kimbia.
Waefeso 5,
22. Kimbia msomaji.
naenda hapo Efeso 5 aya yake ni 22 nasema mwanamke ni nani?
22. Hii injili wewe utaisikia kokote.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Eh. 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 Kwa hiyo Kristo anahusishwa na nini?
Kristo ni kichwa cha kanisa
Ni Kristo cha kanisa. Kwa hiyo mwanamke anahusishwa na nini?
na kanisa
Na kanisa. Hiyo hapo Ufunuo imetumia lugha ya nini?
ya mafumbo.
Ya picha, imetumia mifano. Mungu anatumia mifano. Ukisoma Hosea 12 na mstari wa 10 sisome. Kwa hiyo Mungu ametumia picha akimaanisha nini? Ni kanisa.
Ndiyo.
Ufunuo 17:7, 19:7.
Ufunuo Yohana
19:7.
19 yake ni ya 7 niko inasema, na tufurahi tushangilie na tumpe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, na amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo yake ya watakatifu.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ni matendo matakatifu. Sasa mzee, Kristo anaonekana kwamba ni nani? Bwana harusi.
Ndiyo.
Anakuja, anakuwa mume wa nini? Wa kanisa. Kwa hiyo kanisa linafananishwa na nini?
Na mwanamke
Na mwanamke. Kwa hiyo unaposikia mwanamke anayezini, maana yake ni kanisa linalofuata mafundisho yasiyo ya Mungu, kwa sababu Mungu kibiblia ni mume wa kanisa.
na Mungu mwingine. Ndiyo,
Kwa kanisa, mwanamke anayefuata mafundisho tofauti na Mungu ndio anafanyaje? Anazini. Sasa tumeona kwamba huyu ni mama wa nani? Wa makahaba. Maana yake hilo kanisa linafuata mafundisho yasiyo nani? Ya Mungu. Maana yake haya makanisa mengine yaliyozaliwa kutoka hapo yanafuata pia mafundisho yasiyo nani?
ya Mungu,
Ya Mungu. Maana yake yanazaliwa na huyo mwanamke. Kwa hiyo ukiona kanisa lolote linalofundisha kwamba Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wamechukua kutoka kwa mama yao.
Mungu Mwana, Mungu Roho. Hapa mwaka wa 330 fundisho la utatu lilianza.
Kuna mtu ana swali? Umeelewa kwanza hapo? Umeelewa? Una swali lingine?
Sasa hawa wachungaji si wanawapoteza watu, hatimaye inakuwaje kwa Mwenyezi Mungu?
Eh. Eh. 9. Haya sasa. Nisomee Isaya hapo. 9:16.
Iliandikwa, ilishatangulia kuandika Isaya 9
9:16. Hapa nishasema waacheni hao ni viongozi wa vipofu. Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wanatumbukia shimoni.
9 ngapi?
9:16 Isaya.
Kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na hawa wameangamia.
Eh. Uh-huh. Eh. Eh, kwa hiyo wote wameangamia. Mungu ameleta Biblia kwa ajili ya watu wakae waisome, sio waifiche ndani. Usikubali kusoma Biblia na mchungaji wako. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, nunua Biblia uanze kusoma, utaona Mungu roho humo, utaona kuna roho wa Mungu. Sasa swali, roho wako wewe ni mtu mwingine?
Unasema
Roho yako ni mtu mwingine?
ya eh,
Eh, ni wewe? Roho yako ni mtu mwingine?
eh. Ya kwangu mimi?
Ni ya kwako wewe. Sasa roho wa Mungu ni Mungu mwingine?
Hapana, ni Mungu huyo huyo wa kwangu tu.
Eh, sasa
Hilo fundisho la utatu
kwa hiyo utatu haupo. Kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wanaunda Mungu mmoja. Hayo ni mafundisho wametoka kwa mama yao.
yametoka kwa Babeli mwaka 300 katika mkutano wa Nikea.
Una swali lingine? Una swali lingine?
Kuna swali jingine mtumishi? Asante kwa kuelewa. Una
Kuna mtu ana swali? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hawaundi Mungu mmoja Biblia. Tena unaambiwa, hebu nisaidie kwenye hiyo katekisimu hapo. Nisaidie kwenye katekisimu hiyo. Hiyo ndogo hiyo. Hiyo hapo.
katika mdogo
Hiyo. Nisaidie ukurasa wa 42.
ukurasa 42
Kimbia hapo. Mungu sawa na Baba, Baba sawa na Mwana, Mwana sawa na Roho. Soma hapo.
inasema, ukurasa 42 katekisimu, nafsi zote tatu ni sawa. Inasema nafsi zote tatu ni sawa, Baba sawa na Mwana, Mwana sawa na Roho Mtakatifu.
Sasa wewe Yesu, wewe ni sawa na Baba. Nisomee Yohana 14:28.
Yohana 14:28. Yohana 14:28.
Inasemaje?
Yesu anasema hapo, anasema, inasema msifadhaike, mlisikia kwamba mimi naliwaambia nenda zangu tena naja kwenu.
Ehe. Ehe.
Kama mngenipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi, ni mkuu kuliko mimi, ni mkuu kuliko mimi, ni mkuu kuliko mimi.
Ehe. Ehe. Tunalingana. Tuko sawa. Wewe umeona? Sasa haya maandiko huwezi kusomewa kwa sababu wakija tu hapo watamtetea mama yao. Umeona? Kwa sababu kama mama alivyo ndivyo na binti alivyo. Nisomee Ezekieli 16:44.
Ezekieli
16:44.
44 inasema kwenye habari ya Ezekieli 16 inasema, tazama, kila mtu aaminie Tumia mithali hii atatumia kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake,
Inasemaje? Soma vizuri msomaji. Kwa hiyo kama mama alivyo ndivyo binti alivyo.
binti yake.
Kwa hiyo mama akifundisha watu wavunje amri na binti zao watavunja.
Mama wa makahaba
Mama akifundisha kwamba mama wa utatu, Mungu ni utatu na watoto wanafua
na binti zake watafundisha.
Kwa hiyo kama mama alivyo ndivyo binti zake walivyo, kwa sababu tumeona mama ni kahaba na ana watoto. Watoto lazima wawe makahaba.
Ndiyo,
Kwa nini? Kahaba ni ambaye anazini tofauti na mumewe.
ndiyo,
Mwanamke kahaba ni anayezini tofauti na mumewe.
ndiyo.
Mwanamke tumeona ni kanisa. Kwa hiyo ni kanisa linalofuata mafundisho yasiyofundishwa na Mungu.
Wanajiandikia kijitabu kidogo, yani bora uchane Biblia kuliko hiki wanachojiandikia pembeni.
Umeelewa? Umeelewa? Mimi nafikiri kuna mtu ana swali.
Swali jingine hapa ni kikao tu, kwa hiyo tunakukaribisha kwa swali lolote la kiimani.
Tunayajenga
Kwa nini makanisa hapo mengi kuliko gazeti?
kanisa kwanza ni moja. Hebu nisaidie kwanza hapo. 4:4 Waefeso.
Waefeso
Kanisa ni moja. Kuna makanisa kibao, ila Mungu anatambua kanisa moja.
4:4 Waefeso nasema mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Inasemaje? Tumeona nini?
Bwana mmoja, tumaini moja la wito wenu, mwili mmoja.
Tumeona nini? Tumeona mwili wa Wakolosai 1:18.
Wakolosai 1, Wakolosai
18. 1:18.
Wakolosai 1 aya yake na 18 inasema naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Inasema yaani, kwa hiyo tumeona kwamba mwili mmoja. Hapo tunaona Yesu ndio kichwa cha huyo mwili ambao ni nini?
Ndiyo, kanisa ni moja.
Kanisa. Maana yake kanisa ni, lakini leo hii utakuta huku kuna kanisa, huku kuna kanisa, kule kuna kanisa na huku kuna kanisa. Anachofundisha huyu ni tofauti na huyu, anafundisha huyu tofauti na huyu, na wote hawaelewani,
Hawaelewani, wamejitafutia bwana wao,
hawaelewani, hawaelewani.
hawaelewani.
Haya, nisaidie Isaya hapo 4 mstari wa kwanza, 4 mstari wa kwanza.
Isaya 4:1, Isaya 4 aya yake ni ya kwanza nasema, Isaya 4:1 nasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu, lakini tu tuite kwa jina lako utuendelee aibu yetu.
Ehe, inasemaje? Eh, ehe, eh, ehe, eh, ehe, ehe, eh. Sasa si tumeona mwanamke ni kanisa, si tumeona kwamba atampata mwanaume mmoja, mwanaume si tumeona kwamba ni Kristo.
Ndiyo, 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 kwa jina lake
Wanasema kwamba tuitwe kwa jina lako, ile tufanye tuitwe, yani tutakula chakula chetu, nguo zetu, lakini tuitwe kwa jina lako.
tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu, tuite kwa jina lako tu.
Maana yake ni nini? Tutafundisha mafundisho yetu, lakini tuitwe wa Kristo. Umeona, tuitwe wa Kristo, kwamba sisi tunafundisha mafundisho yetu, lakini tuitwe tu, tutumie tu hilo jina kwa jina lako. Kwa hiyo watu wanatumia jina la Yesu wakisema kwamba
Ni Bwana wao. Yesu ni Bwana, lakini hawafuati amri zake.
ndio maana Yesu anasema si kila niambie Bwana Bwana atauona ufalme wa Mungu, bali ni wale wanaotimiza mapenzi ya Baba yangu.
14.
Sasa nafikiri Yesu alikuwa anawaambia watu gani? Wapagani?
Kuna anayesema Bwana Bwana mpagani?
Ni hao Wakristo.
Si wa Kristo.
Ndio.
Wanasema Bwana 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 yuko sawa, si ndio hivyo? Eh. Sasa ukimwabudu Mungu kinyume cha maandiko lazima upotee, lazima upotee.
Ndo shida ya makanisa kuwa mengi, madhehebu.
Mimi nafikiri tumemaliza, maana mimi naenda mbali kidogo.
Tuulize kama kuna mtu ana swali kwa mara ya mwisho.
Naenda mbali kidogo, kwa hiyo tutaishia hapo.
Sasa kwa mchungaji hapo, wito wako nini sasa kwa mchungaji?
Hukumu ya mchungaji. Hemu hukumu ya mchungaji, mtu wa mshahara ni ngapi? Isaya 40 na ngapi? 46:10, si ndio eh?
Soma.
Isaya 46:10, hao wachungaji ambao wanawadanganya watu. Isaya 46:10, 46 yake ni ya 10. Isaya inasema Isaya 40 na ngapi?
56.
Isaya 56 eh? Maana wachungaji hao hukumu yao iko vipi? Ni nani? Maana Biblia inawatumbuaje watu wa namna hiyo? Isaya 56:10.
10.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala usingizi, hupenda usingizi.
Ati
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi, hawashibi, hawashibi kamwe.
Zaka na sadaka, zaka na sadaka wanajivutia. Endelea.
Nao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Wasio. Kwa hiyo Biblia imewaita wachungaji wasiojua neno ni nini?
ni mbwa.
Sio mimi niliyoandika,
Mchungaji akwambia nenda kanisani Jumapili, huyo ni mbwa, hajui neno la Mungu limesema nini.
sio mimi niliyoandika.
Mungu Baba ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, Mungu Roho, ni Mungu mmoja. Biblia haijasema hivyo, huyo ni mbwa. Iko hivyo.
Sasa mimi nafikiri nimemaliza.
Mimi nashukuru, nashukuru sana.
Kama kuna mtu ana swali, sisi tupo, atahoji, madam tu ni maandiko.
Haya, na kesho tutafungulia mambo mengi. Tunaanza kuanzia saa 10 kamili, tupo hapa kumalizia ukweli wote.